Saa hiyo wanaposema ya kwamba Roman Catholic ndio wamebeba alama ya mnyama, kwa sababu ya Vicarious Field Day ile imeandikwa kwa ile kofia ya Pope. Nao ukijumulisha Ellen G. White is 666, alama ya mnyama iko hapo. Na unapata haya makanisa mawili ndio prominent, wengine wote ndio wako wakubwa na wamebeba alama ya mnyama. Alama ya mnyama inakuja namna gani? Kwa sababu hawataki unabii wa sasa hivi. Shetani ashinde.
Shindwe.
Sasa usije ongea vitu ambavyo havitakusaidia. Mean what you are saying and mean what you believe. Maanisha kile ambacho unaongea na umaanishe kile unaamini. Nasema I will not tolerate on any nonsense. Umekataa. I want to move forward. Shetani ashinde.
Shindwe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna popote.
Okay, vita vya tatu vile wewe unajiuliza, vita vya tatu vimesimama katika superpower tatu: Korea, China, Amerika. Kama Amerika watasema kwamba wanachagua Kenya ndio itakuwa destination ya kupigana, we are in trouble. That is, nimetangulia kuambia we need to pray very hard. And that is why mafuta yalikuwa diverted kutoka mahali yanatengenezewa yaende Tanzania ndio yaende Uganda. Hali yalikuwa yanatoka hapa yanaenda Uganda direct. Ukiuliza hayo maswali, nini iko behind that? Silaha yote ambayo itaingia itaingia from Mombasa na inaweza ikaenda ifike Uganda na ifanye kazi. So we need to believe and pray ili nchi yetu iwe na amani, isije ikaguswa vile Ukraine wamepigana, licha ya kwamba askari wetu walienda huko, wengine wakaenda Lebanon wakakufia huko, na wako katika harakati ya kurejeshwa. Hiyo vita isikuwa hapa, and that's why huwa naomba kila mtu tafuta kuungana na Mungu, uwe na utabiri kile ambacho kinakuja kutukula, si kusikiliza na kwenda kinyume na kufanya vile unataka. Shetani ashinde.
Shindwe.
Na hiyo mambo ya kufanya vile unataka ndio imetufanya tupigane. Tungekuwa tunasikiliza na kupata, tungekuwa tuko mbali. So this year I am not tolerating any nonsense. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna popote. Hakuna Mungu kama wewe. Kwa kweli hakuna popote. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza Kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Baba uishiye mbinguni, ni saa iliyo njema ambayo tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema, nikiomba kibali kwa ajili ya wale Roho Mtakatifu wako mtangulie.
Njoo Yesu. Baba.
Tumesononeka tukajuta, tukaelekea katika nguvu za giza ambazo tuko nazo juu ya vita ambavyo viko ndani ya roho zetu, kwamba tukajikuta tumefungwa na nguvu za vita zinazoinuka mbele yetu.
Baba. Yesu.
Unapotufungua tuweke huru, nasi tutakushukuru.
Fungua Yesu.
Kuna wale ambao wamesherehekea tayari ya kwamba ako ndani ya jeneza, so wanaongojea siku ya kutupelekwa pale waweze kukula chakula wakifurahia kwa sababu ya maanguko.
Yesu. Baba. Yesu.
Lakini kwako unaweza ukampa nafasi ya kutumikia akaweza kufurahia kusema inastahili, anaposimama mbele yako ya kwamba anaweza.
Baba. Njoo Yesu.
Maanake utakuwa umejenga maskani ndani yake, ukifanya hiyo kazi kupitia kwake, tutashukuru.
Njoo. Njoo Yesu.
Hatuna uwezo wala mamlaka, bali nakuja mbele yako nikiamini hata mtoto ambaye analea unatambua sehemu ya ushindi anayostahili kukaa anayostahili kuwa mikononi mwake.
Njoo. Yesu. Njoo. Njoo Yesu. Njoo.
Tunamleta mikononi mwako uweze kumtangulia kwamba atamlea hata wengine ambao wanakuja, atawalea wakiwa wote pamoja na roho ya giza ambayo iliyosimama ikamteka nyara.
Tangulia Yesu. Njoo.
Unajua mahali ambapo yuko na unajua vile imetoka na kile ambacho kimetambua.
Baba. Yesu. Baba.
Wewe ndio msaada wetu, sikia kilio chetu na ushuke kwa ajili ya kutenda yaliyo mema, nasi tutakushukuru, tutaliinua jina lako, tutasifu jina lako kwamba wewe unastahili.
Njoo. Sikia Yesu. Shuka Yesu. Njoo Yesu. Yesu. Njoo.
Achilia malaika wako watakatifu ambao watasimama wakiwa msaada karibu, hata jeshi la Yesu la Kenya wanapotembea mahali popote ambapo unakuinua wawe chini ulinzi wako, kwamba watatenda yaliyo mema, kwako hakutakuwa kikwazo wala kizuizi, lakini tupe kibali cha kupewa ushindi, maanake tunakutegemea kwamba unastahili.
Achilia Yesu. Achilia Yesu. Oh. Yesu. Baba. Njoo. Yesu. Njoo. Njoo Yesu.
Jeshi linaweza likakuwa, bali halitaweza kuwa na nguvu ya kupigana.
Baba. Yesu.
Maanake wewe mwenyewe huwa unashuka kwa ajili ya kupigana hizo vita na kuondoka.
Baba.
Naomba kibali kwamba uwe pamoja nasi na tutangulie kwa ajili ya kutuletea amani, kila jambo liweze kufanyika kwa mapenzi yako.
Yesu. Tangulia Yesu. Njoo.
Maanake jeshi kuu ni lako, unaposhuka hakuna mmoja anapinga wala kuinuka wala kusikika mbele yako.
Yesu. Yesu.
Zuia hiyo pumzi, unamnyamazisha na unaondoa kumbukumbu lake, na anakuwa sasa ni muhuri ambao
Nyamazisha Yesu. Toa Yesu.